Naam, na moja kwa moja tutaanza na taarifa zetu ambazo tunaangalia zaidi ni namna gani gonjwa hili la korona tunapambana nalo katika maeneo mbalimbali hapa Kenya na vile vile katika rubaa za kimataifa. Wakazi katika kaunti ya Kilifi wanaoishi kando mwa mto Sabaki wameonywa kuchukua tahadhari na kuhamia katika maeneo ambayo yako salama na yenye miinuko ili wasisombwe na maji wakati huu ambapo mto Sabaki umeanza kufurika.
Ipo, lakini sana wao wanaweza wakaathirika zaidi na mvua za Tanzania ambazo River Umba wanaweza kupata shida kama hiyo. Tatizo ambalo linaweza lifanya safari hii mvua hii, I mean mafuriko haya makubwa ni kwa sababu kuna ile mvua ambayo inanyesha upande za bara, lakini pia katika mkoa wa Pwani sasa hivi tuna experience mvua. Kwa hiyo inachangia zaidi kuonesha kufanya mafuriko yawe ambayo si ya kawaida.
So tumepata ujumbe kwamba mafuriko yameanza katika sehemu ya miinuko ya Kenya, na kawaida mafuriko yakianza katika sehemu ile, bila shaka tunajua wazi kwamba mto Sabaki lazima utafurika na wakati mwingi unaleta uharibifu mkubwa. Na kwa sababu tumepata habari hizi mapema, tayari ujumbe tumepeleka kule mashinani sehemu ya Sabaki kwamba watu wote ambao wanaishi katika sehemu ya tambarare ya mto Sabaki waondoke na waende katika sehemu za miinuko. Kwa hivyo sub-county administrator, ward administrator upande ule, wazee wa vijiji, sub-chiefs na chiefs, wao wako katika mstari wa mbele kuona kwamba hakuna mtu hata mmoja anabaki na kuja kusombwa na yale maji ya mafuriko. Zamani ilikuwa ujumbe huu unakuja kuchelewa, na kwa sababu ya kupata ujumbe huu kuchelewa, tumepoteza maisha na tumepoteza hata mbuzi ama ng'ombe, mifugo yetu. Lakini kwa sababu hii ujumbe huu umetoka mapema, ni muhimu kwamba wananchi wakimbilie sehemu za miinuko. Ikiwa kuna mifugo waitoe kwa mapema, ikiwa kuna chochote kile ambacho hawataki kiharibike wakitoe kwa mapema, ili wakati maji inapokuja tusiwe na hasara ya kupoteza maisha.
Na mtazamaji.